Turning on your world.
Naam, ujambo na karibu mtazamaji wa NTV. Hivi leo tunaye mgeni kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kiongozi wa upinzani Tundu Lissu ambaye yuko nchini Kenya kwa shughuli zake za hapa na pale. Asante sana ndugu Lissu, habari yako?
Nzuri sana kaka Paul, na hongera kwenye makazi mapya.
Asante sana. Kwa hivyo nimetaka kujua kwanza kutoka kwako ni nini kimekuleta Kenya wakati huu, manake mwisho nikisikia ulikuwa umekamatwa kwa ajili ya kupanga maandamano kule Tanzania.
Nimekuja Kenya nikitokea Ulaya na naelekea nyumbani. Nilikuwa Ulaya kuanzia tarehe 3 ya mwezi huu, kwa hiyo mwanzoni mwa mwezi kabisa, na nilikuwa niende Uingereza, haikuwezekana. Lakini nilikuwa Ubelgiji, nimekwenda Ujerumani. Kwa kipindi chote hiki nilikuwa Ulaya. Kwa hiyo na nilikwenda Ulaya ili kwenda kushauriana na mawakili wangu wa Ulaya juu ya taarifa zilizojitokeza mwezi uliopita kwamba lile shambulio langu la Septemba 7, 2017, actually watu waliotoa taarifa za kimtandao zilizowezesha mimi kushambuliwa na karibu kuuawa walikuwa ni kampuni ya mawasiliano ya simu ya Tigo. Mfanyakazi aliyekuwa anafanya kazi Tigo kama afisa usalama wao alikuja kugundua kwamba Tigo ilikuwa imeshirikiana na serikali ya Tanzania kuipa serikali ya Tanzania location ya kila mahali nilipokuwa nakwenda katika hizo siku za kabla ya kushambuliwa kwangu. Sasa hizo taarifa zilifanyiwa uchunguzi na magazeti ya Uingereza na zikachapishwa kwenye gazeti la Guardian la London. Kwa nilikwenda Ulaya kwenda kuzungumza na mawakili wangu juu ya hatua za kuchukua kufuatia hizi taarifa za kwamba kampuni ya Tigo ilivujisha mawasiliano yangu kwa serikali iliyowezesha mimi kushambuliwa. Kwa ndicho ambacho kilinipeleka Ulaya. Nimekuja Kenya, narudi nyumbani, na kwa kweli kama ambavyo nimesema mara nyingi, Kenya ni nyumbani kwangu ya pili, kwa sababu nyie wa Kenya mlinitibu. Niliposhambuliwa wakati ule nililetwa hapa, nilikaa miezi 4 hospitali ya Nairobi hapa, niliwekewa damu nyingi sana ya Wakenya. Kwa hiyo mimi ni Mkenya kwa damu.
No.
Kwa napokuja hapa nakuja kuona ndugu zangu na kuzungumza na marafiki zangu kama wewe.
Asante sana. Na nimetaka kuelewa hali ya Tanzania kwanza. Kwa wakati huu kumekuwa na usajili kwa maana ya zile kura za vijijini ambazo ni muhimu sana tunapoelekea katika uchaguzi ambao unafanyika mwaka ujao. Mipango inakwendaje? Je, mnaridhika na utaratibu ambao unaendelea Tanzania?
Mwaka huu tuna uchaguzi wa vijiji na mitaa. Hii ngazi ya vijiji na mitaa kwa Tanzania ndio ngazi ya chini kabisa ya utawala wa umma. Baada ya hapo unakwenda kwenye madiwani, wabunge, rais. Kwa ngazi ya chini hii ya utawala ndio ngazi ya chini kabisa ambayo ina viongozi wake wanachaguliwa kwenye uchaguzi tarehe 27. Sasa ili uelewe shida ya leo ni nini, inabidi uelewe shida ya chaguzi hizi ikoje. Miaka 5 iliyopita, mwaka 2019, tulipaswa tufanye uchaguzi wa vijiji na mitaa. Uchaguzi ule haukufanyika.
Na haukufanyika kwa sababu serikali ya Magufuli iliwaagiza watendaji wa serikali ambao ndio wanasimamia hizi chaguzi, wanasimamia kila kitu, iliwaagiza wahakikishe kwamba wapinzani hawaingii kwenye hiyo contest, hawaingii kwenye huo uchaguzi kabisa. Kwa kilichotokea ni kwamba nchi nzima wagombea wa upinzani walifutwa wote, walikuwa disqualified wote, 96%, asilimia 96, kwa kuwa na uchaguzi. Kwa miaka hii mitano ambayo imepita, 100% ya viongozi wote wa vijiji na mitaa, mitaa ni ya mjini, vijiji ni ya mashambani, wamekuwa watu wa CCM kwa sababu wapinzani wote walienguliwa. Tukapiga kelele sana baada ya wakati huo kwamba huu mfumo wa kisheria na usimamizi wa hizi chaguzi ubadilike ili hizi chaguzi ziwe ni chaguzi za kweli. Na kweli kukawa na mabadiliko fulani. Mwezi Februari mwaka huu bunge likatunga sheria, kufanyika mabadiliko kwenye sheria za uchaguzi. Kwenye sheria mojawapo zilizobadilishwa, sheria ikasema kwamba Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, tume ya kwetu inaitwa Tume Huru siku hizi. Sasa usije ukakosea ukailinganisha na Tume Huru ya Kenya. Ya kwetu ni huru ya jina.
Mbona ni tofauti na Kenya?
Ndio hiyo nasema majina yanaweza yafanane, lakini baada ya majina hazifanani kwa chochote kingine. Sasa sheria kwa hiyo sheria ya sasa iliyotungwa mwezi Februari inasema kwamba Tume Huru ya Uchaguzi ndiyo itakayosimamia chaguzi za vijiji na mitaa. Uchaguzi huu utakaofanyika unasimamiwa na waziri wa tawala za mikoa na serikali za mitaa kama ilivyokuwa mwaka 2019, kama ambavyo imekuwa miaka yote. Kwa sababu gani? Kwa sababu Samia na serikali yake na chama chake wamepuuza sheria tu, wameitunga wenyewe. Hilo ni bunge la CCM lote, wametunga hiyo sheria wenyewe inayoipa tume majukumu ya kusimamia hizi chaguzi, halafu wameamua kwamba tume haitasimamia hizi chaguzi. Kwa hiyo shida imeanzia hapo. Sasa kubwa zaidi ambayo tumeiona sasa hivi ni kwamba juzi waziri ametangaza kwamba wapiga kura walioandikishwa kwa siku 10, wapiga kura hao wanaandikishwa tofauti na wapiga kura kwenye uchaguzi mkuu. Wameandikishwa kwa siku 10 wapiga kura milioni 31. Sasa ukiwa Mtanzania mwenye akili timamu unayejua mambo yanayoendelea Tanzania, unajua kwamba serikali ya Tanzania haiwezi ikaandikisha watu milioni 5 kwa siku 10 hizo, achia milioni 31. Kwa walichofanya, wanakwenda mashuleni, kwenye shule za msingi, za sekondari, wanachukua school registers, wanachukua zile nani
Lakini watendaji hapo na wanajua mpiga kura ni
ni za serikali, shule ni za serikali, wanaosimamia ni serikali, watumishi wa serikali.
lakini miaka kwa maana ya kupiga kura,
It doesn't matter, haijalishi. Wao wamechukua watoto wana miaka 10, wana miaka 14, wana miaka mingapi, mradi yupo kwenye school register. Wameandikisha watoto wa shule, wameandikisha watoto ni under age, ni uchafu mtupu.
lakini imekwisha fanyika na natakuwa muende katika uchaguzi mkuu mwaka ujao.
Sasa hatua inayofuata sasa kwenye hizi chaguzi ni hiyo ya kuteua wagombea. Wale watu walioengua wagombea wa upinzani mwaka 2019 ndio watakaosimamia uteuzi wa wagombea mwezi ujao. Maana yake ni kwamba watu wale wale ambao waliharibu kipindi kile ndio ambao wamepewa mamlaka ya kufanya sawasawa this time. Watu ni wale wale, Sheria ni zile zile, uchafu ni ule ule. Kwa hiyo ukitegemea
Na nyinyi wapinzani ni wale wale. Kwa hivyo
na sisi wapinzani wale wale, ni kweli.
sasa mtafanyaje? Manake Bi Samia atakuwa anagombea kupitia chama cha CCM. Nyinyi wapinzani vile vile mnataka ridhaa ya wananchi kuongoza Tanzania, manake tangu wakati ule imekuwa ni CCM. Sasa katika haya mazingira unayosema, bado mtakuwa radhi kwenda kugombea urais na kutafuta nyadhifa zingine za siasa?
Ukisema hatushiriki, maana yake ni kwamba tunaendelea kutawaliwa na watu wasiokuwa na hiari ya wananchi, wasiokuwa na uhalali wowote mbele ya wananchi. Lakini mazingira ndio hayo, mazingira halisi ndio hayo. Pengine mara hii wakichafua tena, tukizungumza habari ya kufanya harakati za kuhakikisha tunabadilisha mfumo, tutaeleweka. Kwa sababu kuna watu wengi wanaofikiria kwamba pengine mwaka huu hali itakuwa afadhali. CCM ya mwaka huu pengine iko tofauti na CCM ya Magufuli. Hao walioiba mwaka jana pengine watakuwa tofauti na wa mwaka huu. Pengine mwaka huu wamekuwa walokole. Pengine tukifanyiwa uchafu tena kama wa 2019, watu watajifunza kwamba kwenye mambo haya hatuishi kwa matumaini kama wagonjwa fulani. Lazima tuishi kwa kuwa na uhakika na mfumo wa uchaguzi unaoendesha chaguzi zetu. Kwa hiyo ni mtihani kwetu na ni mtihani kwa Samia na watu wake. Wakichafua tena, then tutawaambia Watanzania hakuna tumaini tena la kupata mabadiliko kwa njia ya amani. Tutafute njia zingine.
Lakini unaposema njia ya amani, kuna wakati Rais Samia Suluhu alianza kufanya mikutano na viongozi wa upinzani kusema kwamba kuwe na na nyinyi hata wewe kwamba kuwe na mshikamano wa nchi, manake kulikuwa na mgawanyiko mkubwa ulikuwa unaonekana.
Na sisi
Hilo si jambo zuri kutoka kwa Samia
Waswahili wanasema maneno matupu hayavunji mfupa. Maneno matupu hayavunji mfupa.
mfupa.
Alikuwa anazungumza zungumza maneno matamu matamu. Matendo yake hayajawahi kulingana na maneno yake hata kidogo. Kwenye vitendo amekataa kufanya mabadiliko ya kisheria, ya kikatiba, ya kiutendaji ambayo yatafanya maneno yake yawe ya kweli, ambayo yatatekeleza nia njema iliyokuwa kwenye hayo maneno yake. Kwa hiyo anazungumza kwa ulimi, anasema tupendane, mkononi ameshika upanga. Nafikiri tulikosea sana kumwamini, na anazungumza hii kwetu sisi wapinzani. Tumezungumza mwaka mzima, imeanza mimi bado niko uhamishoni, nimerudi mimi nimeshiriki mazungumzo yale mara mbili kama sikosei, lakini kushiriki tu mara mbili nilijua kabisa huu ni uongo. Nikasema hadharani kwamba ni uongo, huyu mama hana mpango wowote wa kufanya mabadiliko ya chochote, anataka tu watu watulie, tunyamaze, apate hela za wazungu.